Yako ni wahitimu wa kidato cha nne kwa mwaka 2022. Mahafali haya ni mahafali ya tisa tangu kuanzishwa kwa kanda yetu ya Mtakatifu Agustino. Ndugu mgeni rasmi, mahafali haya yamehudhuriwa na shule chache ikiwemo tawi la Boko, Bunjuei, Mivumoni, Yohanes, Gome, Fanaka na Mabwe. Historia ya kanda yetu. Ndugu mgeni rasmi, kanda yetu ilianzishwa tarehe 28 mwezi wa 8 2014, siku maalumu ya kumbukizi wa somo wa kanda yetu Mtakatifu Agustino. Mgeni rasmi, kanda yetu ilianzishwa tarehe 28 yetu ilianzishwa ikiwa na shule 174 na ikiwa kanda yenye shule nyingi kuliko kanda zote katika jimbo hili. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka 2014 tarehe 28 mwezi wa 8 kanda yetu iligawanywa na kuundwa kwa kanda tatu. Ya kwanza ikiwa kanda ya Vatican B, Kimara na Tabata. Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu kanda hii ilikuwa ndiyo kanda mama kuliko kanda zote katika jimbo hili na kubakiwa na shule 30 tu. Mafanikio ya kanda yetu. Ndugu mgeni rasmi, tangu mwaka 2014 mpaka sasa kanda yetu imejitahidi kuongeza matawi kutokea matawi 30 na kufikia 49. Katika matawi haya, matawi 19 ni shule za serikali na matawi 20 ni shule za watu binafsi. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka huu kulianzishwa idara maalum ya mawasiliano chini ya kamati kuu tendaji ya kanda na mwenyekiti wetu ili kusaidia kupata taarifa. Changamoto katika kanda yetu. Ndugu mgeni rasmi, kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kanda yetu inakosa ofisi maalumu ambapo tunatakiwa kutunza nyaraka na vifaa vyetu vya michezo ikiwemo na tuzo mbalimbali tulizotunukiwa kwenye matamasha mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, pia tuna changamoto ya umbali wa matawi na wanachama, hivyo inapelekea idadi ya wanafunzi kupungua na matawi kutoshiriki. Ndugu mgeni rasmi, risala hii ni risala ya kidato cha nne kwa mwaka huu 2022. Tuna matumaini tutawezeshwa kwa jambo lolote kati ya haya tunaoendelea kusema asante kwa kuwa pamoja nasi katika mahafali haya na Mungu akubariki.
Kidato cha nne oye! Naombeni tukae ndugu zangu, naombeni tuketi. Mapendo, tumsifu Yesu Kristu. Nirudie tena kusema form 4 mmependeza sana, hongereni sana sana sana. Nimeupenda wimbo huu kwa sababu ninatambua Mungu amewatoa mbali sana mpaka hapa mmefika. Nikihesabu kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, miaka mingapi? Takribani 11. Wapo waliokata tamaa njiani, wapo walioshindwa kuendelea kwa sababu ya sababu mbalimbali, lakini ninyi mmeweza mpaka leo. Mungu amewatoa mbali, hongereni sana. Ndugu zangu, nitambue uwepo wa wote waliopo, mwenyekiti wetu wa kanda na kamati yake tendaji, Walimu wetu walezi wa matawi yetu mbalimbali, lakini nitambue uwepo wa wazazi ambao kwa kweli najua ndio wamefanya vijana wetu hawa wamependeza leo. Ukiwaona namna walivyopendeza, huwezi amini ni kidato cha nne ambao wiki mbili tatu zijazo na mtihani, lakini wamependeza na stress za mitihani wamesahau. Tuwapigie makofi wazazi. Kwa hiyo kwa kweli mimi nitoe shukrani zangu na pongezi za dhati kabisa kwa mwenyekiti wa kanda na kamati yake tendaji kwa kuniletea mwaliko wa kuja kushirikiana na ninyi kwenye mahafali haya ya YCS ya kuwaaga wanafunzi wenzetu wa kidato cha nne na kuwatakia kila lenye heri kwenye mitihani yao. Na kwa sababu kidato cha nne kwa sasa hivi ni kama elimu ya msingi, tunawatakia mafanikio mema na kuwatakia kila lenye heri wote kama mlivyo. Ndugu zangu, mimi niseme sherehe imependeza, imenoga vizuri, na hapa mwenyekiti alikuwa ananidokeza, ananiambia hapa bado, lakini mambo yao makubwa. Na hii inaonyesha, nilikuwa naambiwa kama alivyosema MC, anataka kuwa father. Mimi namwombea kila la heri bwana, utimize maono yako, si ndio jamani? Maana maono yanaanzia mbali. Lakini pia niwe na machache kidato chetu cha nne, na niongee na vijana wengine wote. Tupo hapa tumekaa tunasherekea kwa sababu ya amani tulionayo ndani ya taifa letu la Tanzania. Tungalisingekuwa na amani, tusingekaa hapa tulipo. Uongo ukweli? Niwaombe vijana wangu, moja la kusisitiza kwenu, uzalendo kwa taifa letu la Tanzania. Hatuna taifa lingine mbadala isipokuwa Mama Tanzania. Mwambie jirani yako, Mama Tanzania. Lazima tulipende taifa letu. Niwaombe vijana, tujivunie kuwa Watanzania popote pale tutakapokuwa, iwe kwenye mitandao ya kijamii, iwe mahali popote pale, tulisemee vizuri taifa letu la Tanzania. Tusikubali mtu yoyote yule kuja kutupandikizia chuki ama ya udini ama ya ukabila ama ya ukanda ama kwa misingi ya kisiasa. Tunaunganishwa na utaifa wetu ambao ni Tanzania. Wadogo zangu wa kidato cha nne na ninyi ambao mnaendelea, tujivunie kuwa Watanzania, tuyaseme mazuri ya Tanzania. Inashangaza wakati mwingine unaingia kwenye mitandao ya kijamii, mtu anasema vibaya juu ya taifa lake la Tanzania. Ni sawa sana mtu aliyejenga nyumba yake alafu anachukua petroli anakwenda anamwaga kwenye nyumba yake, anapiga kiberiti. Ana akili timamu huyo kwa kweli jamani? Tusichome taifa letu wenyewe. Twende tujivunie kuwa Watanzania, tulipende taifa letu na tuyaseme mazuri yanayofanywa na viongozi wetu wa serikali ndani ya taifa letu la Tanzania. Miaka 5 iliyopita watoto wengi walikuwa wanashindwa kwenda kuanza masomo ya elimu ya msingi na sekondari kwa sababu ya ada na michango mbalimbali kwenye shule zetu. Lakini serikali yetu sikivu, kuanzia 2016 shule ya msingi mpaka kidato cha nne ikaondoa ada. Ongezeko la wanafunzi likawa kubwa kwenye shule zetu kwa sababu ya amani tulionayo na serikali nzuri inayofanya kazi ya kuhudumia wananchi wake. Lakini haitoshi, mwaka huu kwenye bajeti tulionayo, Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza wakasema tunafuta ada mpaka kidato cha sita. Nani kama Mama Samia?
Kwa hiyo hapa vijana wetu mnamaliza kidato cha 4, mwakani mnakwenda kidato cha 5 na kidato cha 6. Mama Samia amefuta ada, hakuna ada, mtakwenda wote kusoma. Tanzania oye! Lakini haitoshi, mimi niwatie wivu. Mwaka huu Mheshimiwa Rais ameanzisha scholarship kwa wanafunzi watakaofaulu vizuri masomo ya sayansi. Anatoa scholarship ya 100% kwenda vyuo vikuu. Ada, malazi, stationery, accommodation. Waulizeni wenzenu waliotangulia ambao wamesoma kwa mikopo ya bodi ya mikopo, wanakatwa fedha kwenye mshahara wao. Lakini wale mtakaosoma kwa scholarship ya Mama Samia hakuna kukatwa hata shilingi moja, ni bure, mnasoma miaka yenu yote ya degree. Nani kama Mama Samia? Kwa nini nawaambia hivyo? Niwatie wivu, ongezeni bidii kwenye masomo ya sayansi. Ninyi ndio mnakwenda kidato cha 5, PCM, PCB, PGM. Ongezeni jitihada huko. Na hata kwenye soko la ajira tunalokwenda, wanaomaliza masomo ya sayansi hata kwenye elimu wanapata ajira ya uhakika kuliko masomo ya arts. Sasa wale mnaokimbia umande wa masomo ya sayansi, mbadilike. Dunia tulionayo tunakokwenda itatawaliwa na wanasayansi. Vijana oye! Wewe unaogopa mathematics, unaogopa kemia, unaogopa fizikia. Mwalimu akiingia, yani ni kama vile simba ameingia darasani. Sasa mgeukie jirani yako mwambie sasa tuwekeze nguvu kwenye masomo ya sayansi. YCS oye! La pili, nidhamu. Huko mnakokwenda, nidhamu pekee ndiyo itakayokuinua. Kidato cha 4 kama nilivyosema bado ni ngazi ya chini sana. Sasa hivi ukimaliza kidato cha 4, ukija hata kwenye ajira hakuna. Hakuna. Labda ujiajiri mwenyewe. Lakini ukisema ajira serikalini au sekta binafsi hakuna. Kidato cha 4 bado. Kwa hiyo msione mmefika, bado. Miaka 10 iliyopita kidato cha 4 ni kama darasa la 7. Hii ndio tunasema elimu ya msingi. Lakini mkitaka kufika mnakotaka kwenda na maono mlio nayo, nidhamu namba 1. Hakuna mtu ambaye anaweza akakusaidia huko unakokwenda usipokuwa na nidhamu. Lazima uwe na nidhamu. Waheshimu wakubwa na wadogo, wasikilize wazazi, wasikilize walezi, wanayokuelekeza uyazingatie, uyafanyie kazi. Mmemaliza kidato cha 4, mnaondoka, mnarudi nyumbani, mtawakuta wazazi, mtawakuta walezi. Kawasikilizeni wazazi wenu, kawasikilizeni walezi wenu. Na mkitaka kufanikiwa, nidhamu inamuinua mtu, kiburi kinamshusha mtu. Moja ya changamoto kubwa inayokwamisha maono yetu vijana, kiburi. Mzazi anakuambia usikii, mzazi anakuonya usikii. Unakwenda kule umemaliza kidato cha 4, unajiona we mzuri sana kwa sababu umeshajifunza kupaka poda, unakutana na mafataki huko wanakulia chips na kuku, watapotezeni maisha yenu. YCS oye! Kidato cha 4 mnanielewa? Kama nilivyosema, taifa hili linawategemea ninyi. Wazee wetu wanaondoka, umri unakwenda. Tunaokwenda kushika hatima ya taifa hili sisi vijana. Tusipokuwa na nidhamu, tusipokuwa tunasema self control, hatuwezi kutimiza maono tulionayo. Niwaambieni wadogo zangu, maono mlionayo, kila mmoja na maono yake. Nidhamu namba 1. Waheshimu watu, sikiliza maelekezo ya wazazi, sikiliza maelekezo ya walimu. Kijana mwenye nidhamu hupendwa na kila mtu. Kijana mkaidi ni chukizo kwa kila mtu.
Hata maofisini huko mtakuja kupata ajira baadaye. Mfanyakazi mwenye nidhamu hupandishwa, huinuliwa, hupendwa na bosi wake, na hata akiwa na shida bosi huichukua kama ya kwake. Lakini mfanyakazi aliyelelewa kwenye mazingira ya kujivuna, mwenye kiburi, asiyeheshimu watu, hadumu hata kwenye ajira, na mwisho wa siku huwa ni majuto kwenye maisha yake. Vijana wangu, ninawaomba la pili, nidhamu. Najua umri huu Waingereza wanauita foolish age, ndio umri wenu, miaka 16, 17, 18. Mimi nilikuwa kwenye umri wenu miaka 20 iliyopita na nimemaliza kidato cha 4, 20 years back. Naelewa changamoto za umri, kwa sababu ni umri wa kutaka kujua mengi, ni umri wa kujiona tumekuwa, ni umri wa changamoto nyingi. Lakini mimi ni wasii na niwaombe, lindeni nidhamu, kuweni wanyenyekevu. Natamani mtakaporudi baada ya kumaliza mtihani wa kidato cha 4, wazazi wakiwaoneni nyumbani, wainue mikono wamshukuru Mungu, waseme asante kwa mtoto tuliyezaa. Nidhamu, mnyenyekevu, mtii, anapenda sala, anapenda ibada, anakwenda kanisani, anaelekeza wadogo zake, anajituma, anawashauri hata wazazi wake. Na waombea mkawe hivyo kidato cha 4 mnaomaliza. Sio unarudi nyumbani baba na mama wanasema hey, amerudi. Walikuwa wanaacha hata shilingi 5,000 pale jikoni, sasa hata kuacha hela hawachi. Mwizi, mdokozi. Mwisho nitoe wito kwa wazazi ya kwamba zoezi la uandikishaji wa watoto wetu shule za msingi limeanza. Shule ya msingi darasa la kwanza limeanza tangu tarehe 1 mwezi wa 10 na litakwenda mpaka mwezi wa 12. Nitoe wito kwa wakazi wote wa wilaya ya Kinondoni na kata zake zote, zoezi la uandikishaji wa wanafunzi limeanza. Niwaombe wazazi wa kata zetu za Wazo, Bunju, Mabwepande mlioko hapa Kunduchi na mnaounda ukanda wetu huu wa Mtakatifu Agostino, tupeleke taarifa kwa wazazi. Nendeni mkawaandikishe watoto walio na umri wa kuanza shule darasa la kwanza. Kwa wale ambao hatuna vyeti vya kuzaliwa, huu ndio wakati wa kutafutia watoto wetu vyeti vya kuzaliwa ili twende tukawaandikishe. Nitoe wito na niwaombe tusisubiri mpaka mwezi wa 12 tukaanza kukimbizana hatuna vyeti, tunaanza kulaumu, tunashindwa kuandikisha watoto. Serikali inatoa elimu bila ada, twende tukawaandikishe watoto. Wajibu wa mzazi, utamwandalia uniform, utamwandalia na madaftari na hela ya mtoto ya kula. Ada na michango mingine serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imebeba. YCS oye! La mwisho ni jibu risala. Kwanza nitoe pongezi kwa mwenyekiti. Nilikuwa nasoma risala hapa wakati inaanzishwa zoni hii au ukanda wetu, tulikuwa na matawi 30. Leo hii tunavyoongea tuna matawi 49. Hongereni sana. Hongereni sana. Fanya kazi kubwa na nzuri sana. Lakini nimeambiwa ili kurahisisha monitoring na ushirikiano wa matawi wameanzisha idara ya mawasiliano. Na hii sasa ndio nataka tuiongelee vizuri namna ya kuiwezesha idara hii. Kwa sababu nimeona kwenye moja ya changamoto kubwa ambayo nataka kuifanyia kazi ni umbali wa matawi tulionayo. Kwa hiyo na viongozi wetu wengi ni wanafunzi kidato cha 3, kidato cha 4, ambao na wenyewe wana mitihani, wana masomo. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa changamoto, na bahati mbaya sana jiografia ya shule zetu kwenye kata zetu bado hatujaanzisha maeneo mengi ruti za daladala. Kwa hiyo ama wafike kwa bodaboda au wafike kwa bajaji. Kwa hiyo ule umbali unapelekea baadhi ya matawi tunashindwa kuyafikia na kuwahudumia na kutoa huduma za kiroho. Na nimeambiwa hapa tunao waratibu ambao wanasaidiana, tunao walimu walezi wanasaidiana na hawa vijana wetu. Sasa mimi ningeomba kwenye swala la mawasiliano nianze kulishughulikia na tuweke nguvu ya pamoja Kuhakikisha kwamba kanda hii inapata usafiri angalau wa pikipiki moja kwa waratibu wetu kutufikia kwenye yale matawi yetu. Mwenyekiti, tuweke mkakati kuanzia leo hivi ninavyoongea, tujipe mkakati wa miezi 5 kuanzia leo, tuwe tumefanikisha ununuzi wa pikipiki yetu ambayo wale waratibu watakuwa nayo wanazunguka. Mimi nitazindua huu mfuko kwa kuwachangia milioni 1 kwenye mfuko. Sasa ningetoa pendekezo kwa sababu boxer nzuri haizidi milioni 3. Mna matawi 49. Wekeni mkakati, tunakwenda kufunga shule. Tengenezeni fomu maalum, piteni kwa wazazi, walezi na wadau mbalimbali. Mwenyekiti, kila tawi lituletee 50,000, kila tawi tunamaliza, tunanunua pikipiki. Kila tawi 50,000. Kwa hiyo kwenye tawi wajiwekee utaratibu, utengenezwe fomu, wapewe vijana wetu, mwenye shilingi 50, mwenye shilingi 100, mwenye shilingi 300, mwenye shilingi 500, mwenye shilingi 1000. Kila tawi likituletea 50,000 kwa matawi 49 tulionayo. Tunapofika mwezi wa pili wa tatu, tutakuwa na pikipiki yetu na itamrahisishia mratibu kutufikia kwa wepesi, na kunapokuwa na swala la mawasiliano na taarifa kutoka kwenye kanda na jimboni zitatufikia kwa wepesi, na coordination ya matawi yetu itakuwa ya kiwango cha juu sana. Kwa hiyo niwaombeni tushirikiane na tuweke mkakati kwa pamoja ili tuweze kulikamilisha jambo hili. Baada ya kusema hivyo, mimi nawashukuru sana, ninawapongeza sana.